Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Peoples. Kwanza nichukue nafasi niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu mpaka tumehitimisha hili swala la uchaguzi kwa amani, kwa haki na kwa furaha, au sio jamani? Sasa ninachukua nafasi hii sasa niwatangazie matokeo ya uchaguzi wetu tulioufanya, na nitaanza na nafasi ya mratibu wa uenezi BAWACHA. Mnakumbuka tulipiga mara ya kwanza kura, lakini hatukupata zaidi ya nusu. Kwa hiyo tukarudia. Baada ya marudio hayo sasa matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Kura zilizopigwa ni 65, samahani 63, na kura zilizoharibika ni 4. Kwa hiyo kura halali ni 59. Na matokeo yake ni kama ifuatavyo. Husna Amri Saidi amepata kura 23 ambayo ni asilimia 39. Aisha Machano Ame amepata kura 36 ambayo ni asilimia 61. Tunakuja kwenye nafasi ya naibu katibu mkuu BAWACHA Zanzibar. Kwa hiyo aliyeshinda ni Asha Machano Ame. Haya, tunakuja naibu katibu Aisha, nimesema Aisha Machano Ame. Alafu tunakuja kwenye nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Mgombea alikuwa ni mmoja tu na anaitwa Bahati Chumu Haji. Kura zilizopigwa ni 65. Amepata kura za ndio 60 na kura za hapana 5. Kwa hiyo amepata 92.3. Kwa hiyo namtangaza Bahati Chumu Haji kwamba ndio ameshinda nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Tunakuja nafasi ya naibu katibu BAWACHA Taifa Bara, walikuwepo hawa watatu. Tunaye Emma Theobald Boki amepata kura 15 ambayo ni asilimia 23.1. Tunaye Brenda Rupia Jonas amepata kura 17 ambayo ni asilimia 26.2, na tunaye Nuru Elias Ndosi ambaye amepata kura 33 ambayo ni asilimia 51. Kwa hiyo namtangaza Nuru Elias Ndosi kwamba ndio ameshinda katika nafasi hiyo. Tunakuja nafasi ya katibu mkuu BAWACHA Taifa. Kura zilizopigwa ni 65. Asia Daudi Msangi kapata kura 8 ambayo ni asilimia 12.3. Esther Cyprian Dafi kura 23 ambayo ni asilimia 35.4, na Catherine Nyakao Ruge amepata kura 34 ambayo ni asilimia 52.3. Kwa hiyo namtangaza Catherine Nyakao Ruge kwamba ndio ameshinda. Waheshimiwa wajumbe, nirudie tena kuwashukuru sana kwa kazi kubwa tulioifanya, tumeikamilisha kwa amani na kwa haki, na nishukuru secretariat waliofanya kazi kubwa sana kuturatibu, na nisisahau kumshukuru naibu katibu mkuu bara Kigaila pamoja na timu yake yote kwa kazi kubwa Walioifanya. Na niwashukuru wagombea wote kwa kutukusanya hapa sisi leo kwa hii kazi kubwa tunayoifanya. Hebu tupige makofi basi, tujipigie makofi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.